Alikuwa na shida ya mgongo, ile kwa Kiingereza wanaita muscle spasms.
Sawa.
Ilikuwa zinafinya nerves kuanzia huku chini kwa kiuno hadi kwa.
Inakuja paka kwenye miguu.
He has been suffering from muscle spasm and pinched nerve from his back all the way to his legs.
Na wakati baba ulitembea pale, nilitoa picha mbili za x-ray na picha moja ya familia yangu.
Ndio.
Ukaniweka kwa kifua ukanipiga, nikasikia kama umeme.
Kama umeme umepita. Leta hizo picha uonyeshe ilivyokuwa.
When a man of God was manifesting healing, this man with the muscle spasm, he had his x-rays with him and his family photo. And when the man of God touched his chest, he felt electricity all over his body. And now he's bringing the x-rays, photos, and the photos of his family.
Hizi ndizo hizo x-ray picture. Moja ni ya mgongo inaitwa lumbar x-ray, na hii moja ni ya huku cervical spine.
Sawa.
Na hii ni picha ya mimi na pamoja na mke wangu na watoto wangu watatu.
Oh. Kwa hiyo nilipokaribia hapo nilikugusa.
Ulishika hizi picha ukaniwekea kwa kifua hivi ukanigonga hapa.
Oh. Kutoka hapo uko huru.
Niko huru.
Hebu njoo hapa.
Come here.
Ulikuwa huwezi kufanya nini?
Nilikuwa siwezi kuinama sana.
Ulikuwa huwezi kuinama sana.
Ndivyo.
Try to bend.
Na hizi ni ripoti za madaktari walivyoweza kukushughulikia juu ya zile nerves.
Na hii
And this is the report from the doctors.
ndivyo. Hizi ni x-ray nimepiga kule kwetu Kenya kwa ile mmoja wapo zile hospitali kubwa sana ya Kenya.
Sawa. Kwa hiyo sasa unasema Mungu amekufungua.
Amenifungua, nashukuru sana.
Hebu fanya kile ilikuwa huwezi kufanya.
Do what you could not do before. Hallelujah.
Piga makofi na vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Who healed you?
Yesu Kristo
Jesus Christ.
Amen.
kutoka Kenya, Nairobi.
Ndivyo.
Oh, ninakubariki aliyesirudi tena kwa jina la Yesu.
From Kenya, Nairobi. I bless you this